Tuko katika jengo la Benjamin Mkapa na hapa nipo na mashabiki wa Yanga kindakindaki. Mambo vipi?
Bwana, mimi niko njema kabisa.
Ni aje?
Niko bie, niko bie, niko bie, niko bru bru.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kama kawaida Uchebe Yanga. Maarufu shabiki namba 1, shabiki nguli, mwanachama kindakindaki wa klabu ya Yanga.
Leo ni tarehe 25 na una dabi kubwa sana.
Umenielewa?
Hii dabi hii inaendaje kwa upande wako?
Ni Yanga bingwa. Yanga bingwa. Kuna mwingine anayeweza kawa bingwa mbele ya Yanga? Leo tunaingia kucheza kama bingwa mtetezi. Umenielewa? Tunaingia kucheza tukiwa tunatetea nafasi yetu ya ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Lakini pia tunaingia tukiwa na kumbukumbu, tunamkumbusha. Tuseme tusiseme? Mnataka niseme nisiseme?
Sema.
Jamani, kutoka mwezi wa 10 mpaka mwezi huu wa 6, miezi mingapi?
Miezi 9 hiyo. Bila shaka miezi 9.
Miezi 9.
Yeah.
Mimba tuliipandikiza mwezi wa 10. Leo inatakiwa tujue wananchi, tumepata mtoto wa kike au wa kiume. Sawa? Leo tunaenda kujua tunapata mtoto wa kike au wa kiume. Miezi 9 zimefika. Hatutaki siku zipitilize. Tungecheza wa 7 ingekuwa 10. Anaweza kazaliwa mtoto mwenye shida. Leo akazaliwa kwenye miezi 9. Miezi 9 yenyewe. Au mmesahau 19 Oktoba, 25 Juni. Si miezi 9 kamili isiyokuwa na nini na kipengele. Mwezi wa 3 walisema ile mimba bado haijakuwa, mtoto atatoka njiti. Au nadanganya?
Uko kweli kweli.
Walisema mwezi wa 3 mtoto anatoka njiti. Sasa wakati umefika wa kujua nichoposa wa kike au wa kiume. Ndio leo tunataka kujua hapa. Kwa leo nawaambieni, tunaiomba serikali yetu tukufu, baada ya mchezo kuisha saa 1, mageti yote yafungwe, tushangilie mwali aliyepatikana. Saba na lipigwe kwa mtoto atakayepatikana hapa mpaka saa 6 usiku, kwa kuashiria kwamba Yanga ni mwanaume. Yanga ni mwanaume kweli kweli. Yanga ni mwanaume wa shoka, anajua na anaweza. Tumevuna tulichopanda. Miezi 9 imekamilika bila kipengele. Nakupa faida nyingine. Hili ni kombe la 4 mfululizo kwa Yanga. Ni kombe la 4 mfululizo tena kwa msimu huu kwa Yanga. La kwanza Toyota Cup South Africa. La pili Ngao ya Jamii Tanzania. La tatu Muungano Zanzibar. La 4 Benjamin Mkapa hapa. Kwa mtoto anatoka na meremeta. Mtoto anafanyaje? Anameremeta. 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 Kwa hiyo mimi namshukuru kwanza Simba kwa kukaa kimya, sio mwandishi. Najua ulikuwa unafuata. Bwana Simba alikaa kimya. Ile ilikuwa ni hatua ya uchungu. Mama akisha kuwa na uchungu, kuna wakati anajisikia vibaya, hata kuongea inakuwa ni changamoto. Uongo kweli jamani? Wote ni vidume hapa. Tunaishi na wake zetu huko nyumbani. Umenielewa? Ila unaangalia tu vitendo kwamba mama hapa anateseka. Hatutaki atendee kuteseka. Muda umefika. Kama tukiona daktari tukishauri huyu mtoto anatakiwa afanyiwe operation, atafanyiwa. Umenielewa? Akisema na uwezo wa kupushi atapushi, tutapokea. Ila yote kwa yote, Yanga ndo baba lao. Au mnaonaje hiyo? Au mnasemaje ndugu zangu? Imenyoka. Tuliwaambia muda utafika. Utafika. Na leo tarehe inazungumza. Ndio maana nawaambieni. Kwanza niwaambie umma waondoe mashaka yote ya kwamba Simba hatakuja hapa. Hapa ni hospitali. Kila mtu atakuja kupata matibabu, madaktari wapo wa kutosha. Umenielewa? Dawa zipo za kutosha. Tuseme kwa lugha fupi, vifaa tiba vipo. Kwa hakuna mtu atakayegoma kuja Benjamin Mkapa. Kila mtu atakuja.
Na leo ndo tunaenda sasa kuangalia daktari bingwa ana amefanya kazi yake ipasavyo ili wananchi tucheke. Na leo tutacheka. Au mnasemaje? Kuna mtu atakayenuna? Labda itokee bahati mbaya kitoto kizaliwe kife. Lakini hatuombei. Nguvu ya Mola ni kubwa. Umenielewa? Tunaamini kwa uwezo wake Mola na daktari bingwa tuliye naye leo Benjamin Mkapa. Tuna mashaka na Pacome Zouzoua. Anatibu halala chunusi. Tunaye Max Nzengeli. Kama una UTI, una fungus sugu, ukiona Max Nzengeli iko pale, ukinywa tu umepona. Umenielewa? Tunayo tiba nyingine asilia, Clement Mzize. Umenielewa? Hiyo ni tiba asilia. Umezunguka hospitali zote umeshindwa, basi Clement Mzize atakutibu. Unakuwa na mashaka nayo? Unakuwa na mashaka na tiba asilia? Kila mtu atapona ugonjwa ule unatibika. Tunasema tiba bora kwa kila mwananchi. Tiba bora kwa kila mwananchi. Tunaenda kuwaonyesha ubora wa The Young African leo hapo Benjamin Mkapa. Ni namna gani walituambia walisema kuna mti mmoja umetoka Kongo. Kuna mti mmoja umetoka Kongo ni kiboko cha magonjwa. Sio? So walisema huo mti ulisema unaitwa mpanzu. Au sikusikia vizuri? Sio? Walisema ni kiboko cha magonjwa sugu. Leo tunataka tuone huo mti kweli unafaa ili tuusajili kwenye tiba asilia. Tukiona umetibu hata gonjwa moja, huo mti tutausajili. Kwa leo niwaambie tu watu wote waje Benjamin Mkapa. Waje Benjamin Mkapa. Msikae majumbani mliopo Dar es Salaam. Mtakosa uzuri, mtakosa kuingia kwenye rekodi. Hii ndio dabi ambayo tumesimuliwa na ndugu zetu au babu zetu waliokuwepo mwaka 1985. Wao walikuwepo hapa, naamini wazee wangu labda wachache ndio wanaweza kaisemea. 1985 dabi hiyo ilikuwaje? Simba alikuwa anaongoza pointi moja kama leo. Kombe lilikuwepo uwanjani. Sawa? Kikaingia kupigwa kipute. Dakika 45 za mwanzo Yanga kaongoza. Amepindua meza. Simba kipindi cha pili kurudi uwanjani. Sasa leo inaweza kaa historia hii inaenda kutokea kwa mara nyingine. Hutaki kuwepo kwenye hiyo record? Kwamba nilishuhudia Simba kimtoroka Yanga na akili zangu timamu. Haya ndio mambo mazuri. Kwa mimi nawaambieni leo kwamba tujiandae kwa furaha, kwa shangwe, kwa vigelegele, lakini pia ikipendezwa kama rais, serikali yetu tukufu ikitusikiliza kwamba baada ya game kuisha saa 1 iwekwe ngoma hapa Sebene Nzito kwa ajili ya mwali ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu mzani utakuwa na mama ametuletea mwali na sisi hatutamwacha hivi hivi. Eti mama akikupa mtoto mzuri umchinjii kuku?
Lazima Utachinja ng'ombe.
kwa Wasukuma wachinjii ng'ombe? Jamani, hatuwachinjii. Tunawapa hata kwenye supu, tutawakaribisha. Tutawatangazia kombe hili tutaenda kusherehekea sehemu gani na utaratibu utakuwaje. Lakini kwa leo hebu tukupe kamba za heshima kwamba na wewe ulikuwa mgeni mshiriki, au si? Labda kama una swali jingine.
Una makocha, una marefa ambao wametoka Misri, unawazungumziaje ambao watakuchezeshea mpira wa leo na Simba?
Mimi sina wasiwasi na marefari, ila cha msingi tu kama wadau wa mpira inatakiwa tuwe na maswali kwa uongozi wetu na uongoza mpira. Maswali yangu mojawapo ni haya: endapo wale marefari leo wakifanya makosa, sina maana kwamba Yanga awe bingwa kwa kupendelewa, sina maana ya Simba awe bingwa kwa kupendelewa. Simba kama akiwa bingwa apate kwa haki, kama Yanga anakuwa bingwa awe kwa haki. Sasa swali linakuja, endapo wote tukatazama mpira haujawa kwa haki, yule refari mmoja ataadhibiwa na nani? Kwa sababu refa akifanya makosa kuna adhabu zake, sio? Si kweli? Kwa mfano El Sasili saliwanyima Singida Black Stars penalty mbili, sasa amefungiwa miezi 6. Je, hawa marefari wa leo kutoka Egypt wakifanya makosa wataadhibiwa na nani? Lakini pia tunataka kujua hizi gharama za waamuzi ni nani atahusika, na kama ni bodi ya ligi na kamati ya waamuzi pamoja na TFF, je, wana mpango gani kwa wale waamuzi wetu wanaolalamika kuhusu kuto kupewa stahiki zao? Kwa nini hizi gharama wasingetumia kuwalipa waamuzi wetu ambao tumeona wanafanya makosa wakidai kwamba tulipwi posho ipasavyo? Kwa hiyo wasifanye kitu kwa kuangalia upande mmoja, japo sio waamuzi wa kwanza kuchezesha game ya Azam na Simba Zanzibar. Mwamuzi wa pembeni alitoka Somalia, si Somalia kama sijakosea, Kibendera, watu wakumuona. Mwamuzi mmoja alikuwa kutoka nje. Asante wigi linapepea Dani Mawigi. Sawa, mmenielewa? Kwa hiyo sasa tunakuja kuangalia kwamba leo kweli tunapata waamuzi kutoka nje, lakini je, kama wadau tuna maswali, inawezekana pia wao waamuzi wakaja na upendeleo. Mpira wetu tunajua unaongozwa na vilabu hivi viwili. Kama huna hisia za Yanga, una interest na Simba. Je, walioleta hao waamuzi hawana interest na Yanga au na Simba? Hawa waamuzi hawajaja kwa maelekezo ya Yanga au Simba? Mimi maswali yangu naacha hapo. Naacha hapo. Ila tunachoombea waamuzi wakasimame kwenye sheria 17 kwenye kutenda haki. Kama Yanga amefungwa, afungwe bila kupendelewa, kuonewa. Kama Simba anakuwa amefungwa, afungwe bila kuonelewa. Isitoke mwishoni baada ya kujadili namna gani Yanga alikuwa bora au alikuwa mbovu, tunaanza kujadili masuala ya waamuzi. Haitapendeza. Haitapendeza. Kama tumeamua kuvunja na kuwadhalilisha waamuzi wetu kwamba hawezi kumudu presha ya dabi, mchezo mikubwa, basi hawa tuonyeshe utofauti na waamuzi wetu. Sina shaka, sina imani kusema labda ni wabaya. Nitawajaji baadaye. Japo mwamuzi wakati sio mwamuzi mgeni kwenye uwanja wa Benjamin. Alishachezesha mechi ya Yanga na Mamelodi robo finali ya kwanza hapa, lakini pia alikuja kuchezesha mechi ya Simba na Horoya FC hapa hapa Benjamin Mkapa. Simba akaokota magoli mangapi? 5. Nimewakumbusheni tu, sio mwamuzi mgeni. Sasa tunategemea kwenye mchezo wetu wa ndani leo atafanya mambo gani? Kama amekuja kwa maelekezo tutamshona.
Na inaonekana Simba mpaka sasa hawajazungumza chochote na wala hawajafanya mazoezi mpaka sasa. Je, ubingwa huu wa kukipiga wewe na Simba na wa kupewa free tu bila Simba kucheza unauchukuliaje?
Cha kwanza naomba nikwambie mwandishi, Simba analeta timu. Sawa? Labda nitumie, labda naweza nikawa na wakwaza baadhi, lakini ni lugha tu ya kuambia. Simba hana tofauti na demu wa chuo. Chips za 2000 anakuja geto. Kwa hiyo Simba hana uwezo kumkomea Yanga leo. Na hana uwezo kuiogomea mamlaka. Ataleta timu hapa. Mchezo utachezeka. Umenielewa? Mchezo utachezwa kama kawaida. Lakini pia kukaa kwake kimya ndio kunaashiria ni kiasi gani Simba alikuwa na uchungu, uchungu umemkamata. Kukaa na mimba miezi 9 sio kazi ndogo. Umenielewa? Si umenielewa? Alikuwa na uchungu.
Kwa mimi ni jukumu langu kama baba kuona mke wangu ana uchungu umemzidi, nifanye nini? Nimuwaishe hospitali. Ndio maana leo miezi 9 simefika. Kutoka Oktoba 19 mpaka leo Juni 25, si miezi 9? Uchungu ulikuwa umemshika, hata kuzungumza anashindwa. Leo anakuja anafanyiwa operation au kwa kawaida.
Lakini tofauti ya dabi ya leo na dabi zilizopita, watu walikuwa nyomi kubwa ya kutisha. Leo unaona kama watu ni wachache sana. Watu si unasema wana Simba wameogopa kuja au ni kuna nini hapo ndani wake?
Sikilizeni kwamba sio Simba ameogopa kuja. Anayeogopa kuja ni yule ambaye hajui mpira. Umenielewa? Hajui mpira. Anayejua mpira amekuja. Kwa sababu gani? Anajiuliza Simba ana sababu gani ya kugomea mchezo? Atagomea mchezo kwa kanuni ipi? Umenielewa? Kwa leo, jana niwadhibitishie, jana Simba ameenda kuchukua tiketi zake za VIP na za wageni wake waalikwa kwenye jukwaa lake. Angekuwa haji, tiketi angeenda kuchukua? Nakuuliza, tiketi za kuingilia getini angeenda kuchukua? Kuta kwenda kwenye press isifanye kwamba mchezo haupo, ila atahukumiwa kwa mjibu wa kanuni. Kuta kufanya mazoezi hakupelekei kutoa kuchezwa kwa mchezo. Hata hiyo hakuna kanuni yoyote inayoweza kumbana Simba au kumhukumu. Kwa nini hujafanya mazoezi ya mwisho? Hamna. Atahukumiwa kwa nini ukuja kwenye press. Na asipoleta timu tutajua amezidiwa. Uchungu inawezekana yuko njiani, anaweza akajifungulia njiani. Tutatoka Benjamin Mkapa tukifuatia taarifa zake, amekwama sehemu gani. Hatutamwacha salama leo, hatutamwacha salama. Popote uchungu Simba utakapokuwa umembana, tutaenda kumfanyia operation hapo hapo.
Namuona jirani yako hapo amechora Fei Toto kwenye paji lake la uso. Vipi, kuna undani wa Fei Toto kuwa Yanga?
Ni namba 10 asilia ya Yanga. Fei Toto ni namba 10 asilia wa Yanga. Wengine kama walikuwa wanaongea ongea huko, walikuwa wanatafuta mpenyo wa kuweza kumfikia Fei Toto, milango wakaona ni migumu, wamezoea kupita kwenye milango ya tishu. Sasa ameenda amekutana geti la chuma. Ndio maana nikamwambia ndugu yangu, muweke Fei Toto, muandike hapa. Safi, ni mtoto ambaye anarudi kumalizia ubora wake au kuonyesha machachari ya uhalisia wa mpira alikoanzia kwenye kituo chake cha mwanzo. Da Young African. Hakuna timu nyingine itakayoleta ubora na mabadiliko makubwa ya mpira kama Yanga. Yanga ndio ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Si kweli? Si kweli? Kombe la shirikisho kiuhalisia limeanza 2003, 2004. 2021, 22 Yanga ndio ya kwanza kucheza kule, 22, 23. Yanga ya kwanza kucheza kule. Simba amefuata. Achana na historia za 93. Lilikuwa linaitwa kombe la sio la washindi. Kombe la washindi unajua maana yake nini? Mmepapatuana papatuana huko, wamekuchagua kwenye machaguo, wametupa karatasi, jina lako limepita, wameokota, umesoma, umeenda. Ndio iliyotokea. Sasa yule ilikuwa sio michuano. Wakaona iboreshe 2003, 2004. Wa kwanza kucheza ni Yanga.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru.